Nikukaribishe tena mtoto wa Mungu katika neema ya pekee masaa kama haya, na ambapo tunapata siku kwa siku baraka ya kukutana, baraka ya kukutana kupitia neema ya Mungu ili tujifunze neno la Mungu. Neno hili linatupatia amani na nguvu ya pekee ya kuendelea kuishi katika ulimwengu huu, ulimwengu ambapo tunahitaji neema ya Mungu. Kila mtu kwa rika yake, kwa elimu yake, kwa jinsi alivyo, kila mmoja anahitaji neema kwa nafasi yake. Hakuna mtu ambaye amekamilika peke yake. Kila mmoja anahitaji neema ya Mungu, na neema hii inapatikana kwa Yesu Kristo. Na tunaipataje? Tunaipata kwa kujifunza. Sasa wakati huu ambapo tunapata nafasi alfajiri kwa alfajiri kwa ajili ya kujifunza kidogo neno la Mungu, inatupatia baraka. Kwa nini tunajifunza neno la Mungu? Ni upendo wa Mungu wa pekee kwamba yeye akufikie katika mahali uliko. Maana ni nani ambaye anaweza akakufikia? Lakini kwa neema yake teknolojia imetusaidia sana. Wakati ambapo ungehitaji mtu akakae na wewe hapo, nani ambaye alikuwa anaweza akafika kwako? Lakini kupitia upendo wa Bwana, mahali ambapo umepumzika, bado utapokea nafasi ya kusikiliza neno la Mungu. Ndiyo maana unapopata fursa hii, itumie kwa busara kweli kweli, kama upendo wa Mungu, maana Mungu anatumia watu. Ninarudi katika historia ya Biblia kwa kuangalia kipindi ambapo Mungu anaangalia wana wa Israeli walipokuwa kule Misri. Waliingia katika matatizo makubwa, maana waliasi ile sauti ya Mungu. Kama Mungu alivyoahidiana na Ibrahim katika kile kitabu cha Mwanzo 15, ambapo Mungu anamwambia Ibrahim kwamba uzao wako utakwenda Misri nao watakaa huko miaka 400. Na baada ya miaka 400 nitawakumbuka na nitawarejesha tena. Kumbe ni Mungu ambaye anaishi na sisi, anajua yatakayotokea katika maisha yetu, lakini bado anakuwa na mpango wa kukusaidia na anakuwa na mpango wa kusaidia watu wake. Ndio katika mpango huo wa pekee, yawezekana unapopokea ujumbe huu, mpango huo unakamilika kwa kuwa Mungu amependa usikie ujumbe huo. Ukisoma Kutoka 3:7, anasema nimeona, nimesikia, ninajua. Sasa anasema nimeshuka ili niwasaidie. Lakini ukienda Kutoka 3:10 anamwambia Musa, nitakutuma uende kwa Farao. Kwa nini amtumie tena Musa? Maana ameona, amesikia. Kazi ya uokovu wa mwanadamu katika kuanzia alipoumbwa, Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wake. Mfano wa Mungu ni kwamba hakuumba mtu ambaye atakaa tu hivyo, lakini aliumba mtu ambaye anashare naye majukumu, kwamba anampa majukumu. Ndio maana Yesu amekuja kusema mambo makubwa kwamba ninyi mtakuwa kama mimi mkitenda. Ndio maana anasema katika sehemu moja kwenye ile kitabu cha Marko 11:23 kwamba mkiwa na imani mtaiambia mlima huu ng'oka na ukatoswe baharini. Mkiwa na imani, ina maana mkiwa na uhusiano na mimi mtafanya mambo haya. Kumbe mwanadamu anaporudi katika mission ile ya Mungu ana nafasi ya kubadilika tena. Ndio maana usiogope. Mungu akubariki tunapoungana katika somo asubuhi ya leo, na Mungu akubariki sana kwa neema yake ya pekee, upate nguvu, maana anatuambia katika ile Isaya 50 na ile fungu la 4 kwamba uniamsha asubuhi kwa asubuhi nipate kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Ndio maana katika neno la leo, mtoto wa Mungu, Mungu akubariki sana unapopokea utulivu wa pekee wa moyo kwamba mwanadamu ambaye alionekana amepotea bado ana nafasi ya kuishi kwa amani kwenye ulimwengu ambao una hofu nyingi. Nilipokuwa nasoma kitabu kile cha Yohana 16:33 kwamba hayo nimewaambia ili Muwe na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ni asubuhi ambapo tunajipa tu moyo kwamba sisi katika ulimwengu wenye dhiki bado utashinda. Ndio maana furaha ni kwako wewe ambaye unapata nafasi ya kusikia neno la Mungu, na ukiwa umeamka una nafasi ya kubadilika. Nami napoungana na wewe mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ameniamsha asubuhi kwa asubuhi ili upate nguvu. Jua upendo huu wa Mungu wa pekee ambapo anaamsha watoto wake ili katika kuamsha hakuamshe na wewe katika nguvu. Unaporudi kwenye biashara yako pata nguvu. Unafanya biashara mahali ambapo dunia imeharibika, lakini bado ambapo wengi wamejiami na vitu mbalimbali, lakini wewe unaweza ukashinda kwa kumtegemea Mungu. Kukumtegemea Mungu unaweza ukapata nguvu, maana kuna vitu vingi ambavyo tumeamini lakini bado haijaleta solution katika maisha ya mwanadamu. Neno lenye nguvu ni hii, bado kuna nafasi ya kushinda. Naomba turudi kuangalia mwanzo kwamba mtu alikuwa naishije. Kuna mambo ambayo tunapeana nguvu kama jana tulivyoendelea kusema kwamba shetani huyu ambaye ameharibu sana mawazo yetu, ametenda mambo tunaona kama ana nguvu, ametenda mambo mengi. Hakuna kitu ambacho anatenda kwa mtoto wa Mungu aliyejiweka mkononi mwa Mungu. Tuliona jana Ayubu. Ayubu anaishi ulimwenguni na shetani anapoenda mbinguni, kipindi kile baada ameenda, anakaa kile kikao cha mbinguni. Mungu anamuuliza, je, umemwona huyu mtumishi wangu Ayubu? Umetoka wapi? Anasema nimetoka duniani. Hapo dhambi imeshatokea kabisa. Lakini anamuuliza, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Maana hakuna kama yeye ulimwenguni, mtu mwelekevu, mcha Mungu, anayeepukana na uovu ulioko ulimwenguni. Shetani anamwambia Mungu hivi, ndio hapo naenda kuanzia. Huyu Ayubu anakumcha bure, maana umemzingira, mali yake imeongezeka, umemlinda. Kumbe shetani anamuona Ayubu ulimwenguni, lakini anapomuona hawezi akagusa mali yake. Lakini ulimwenguni kuna uovu. Ayubu ana mali ulimwenguni, Ayubu ana amani, Ayubu ana neema, Ayubu ni mtu mkubwa. Ndugu zangu, tunaweza tukaishi ulimwenguni ambapo yupo shetani, lakini tukiwa tumelindwa na neema ya Mungu. Ile kitabu cha Petro wa kwanza 1 fungu la 5 inayosema kwamba nanyi mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani hata mpokee wokovu. Mnalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Katikati ya ulimwengu ambapo kuna mabaya mengi, kuna hofu, unaweza ukawa umepokea taarifa ambayo imekushusha imani, inakuangaisha, mambo ambayo yamekushinda hata usiku huu umelala na umeamka umechoka, mtoto wa Mungu. Mungu anasema kwa wale wanaomwamini, wale wanaorudi katika misingi yake, anasema nanyi mnalindwa kwa nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Hiyo nguvu ndiyo iliyomlinda Ayubu alipokuwa ulimwenguni, lakini alikaa salama. Hiyo nguvu ndiyo itakayotulinda na sisi katika ulimwengu wa leo, katika wakati huu, na tuangalie mifano michache sana katika neno hili. Ukianza na Mwanzo 2 na ile fungu la 18, ambapo mwanadamu anaumbwa anaambiwa hivi, matunda ya mti wote wa bustani unaweza kula, lakini tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula utakufa. Kumbe tunda ili ubaya ulikuwepo na mwanadamu hajakosea, lakini ubaya ulikuwa una nguvu juu yake. Unaona, ubaya ulikuwepo, lakini ubaya ulikuwa una nguvu juu ya mwanadamu.
Ubaya ulikuja ukawa na nguvu na mwanadamu pale mwanadamu anapoacha kutegemea. Ndio maana Mwanzo 3, mwanadamu anapoachana na Mungu, ubaya unakuwa na nguvu juu yake. Sasa anakufa hakika na mambo mengi yanatokea. Lakini neema ya Mungu bado inatudhihirishia kwamba pale ambapo mwanadamu anarudi katika mpango wa Mungu na Mungu anapokukumbuka, bado kuna nafasi ya kukuprotect, kukulinda tena, ili mabaya yanayoendelea katika ulimwengu usiogope. Mungu atakulinda. Nasema utamlinda yeye ambaye moyo wake imekutegemea katika amani yote. Bado tuna nafasi ya kulindwa tukiwa tunamtegemea Mungu. Naomba twende kuangalia ulinzi moja tu ili tuweze kuomba na Mungu akubariki sana. Katika kile kitabu cha Kutoka 9, hapa ni ulimwenguni humu Mungu anapokumbuka watoto wake na anaposhuka kutekeleza mission yake. Sasa pale ukiangalia, analeta mapigo katika nchi ya Misri. Nchi ni moja, anakaa wa Israel, wanakaa na wa Misri. Analeta giza kwa Wamisri, lakini kwa Israel nchi ni moja, wanaishi Goshen, kwao hakuna nuru, hakuna giza. Wa Misri wanakosa maji, maji ni damu. Kwa Waisrael nchi ni moja, wenyewe wanakunywa maji. Waisrael mazao yanaharibika wa Misri, lakini wa Israel mazao yao haijaharibika. Angalia Kutoka 9, tuangalie pale ambapo Mungu analeta ile pigo ya kuua wanyama. Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia we kwa Farao umwambie, Bwana Mungu wa Ebrania asema hivi, wape watu wangu ruksa waende wanitumikie. Kwani ukikataa kuwapa ruksa waende na kuzidi kuwazuia, tazama mkono wa Bwana huu juu ya wanyama wako na mifugo walioko katika kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo. Kutakuwa na tauni nzito sana. Kisha Bwana atawatenga wanyama wa Israel na wanyama wa Misri, hata haitakufa kitu chochote cha wana wa Israel. Naye Bwana akaweka muda akasema, kesho Bwana atalifanya jambo hili katika nchi. Bwana akalifanya jambo hilo siku ya pili, na wanyama wote wa kufugwa Misri wakafa, lakini katika wanyama wa Israel hakufa hata moja. Farao akatuma watu, na tazama, hapana mnyama aliyekufa katika wanyama wana wa Israel. Na tazama, hakuna mnyama aliyekufa katika wanyama wa wana wa Israel. Wanaishi katika nchi moja. Tunaishi katika ulimwengu moja. Lakini wale wanaomtumainia Mungu, Mungu bado Mungu ana uwezo wa kutulinda. Tunafanya biashara katika soko moja. Wale wanaomtumaini Mungu, Mungu anao uwezo wa kuwalinda. Tunaishi katika nchi moja, ulimwengu huu huu, Mungu bado ana uwezo wa kuwalinda watoto wake. Tunafanya kazi katika ofisi moja, Mungu bado ana uwezo wa kuwalinda watoto wake dhidi ya mambo yanayowakabili katika ofisi, mambo yanayowakabili katika familia. Tunaishi katika familia moja, lakini Mungu bado anaweza akalinda watoto wake. Tunaishi katika mazingira yaliyoharibika. Unaishi katika mji ulioharibika, unaishi katika jamii iliyoharibika. Mungu bado ana nguvu ya kutulinda. Asubuhi hii, mambo yanayotukabili katika maisha, Mungu bado kwa neema yake ana nafasi ya kutusaidia. Nikusii mtoto wa Mungu, usikate tamaa. Kuna kauli ambayo inasema kwamba sasa hivi haiwezekani. Unakuta mwanamke anasema kwamba binti, Watu hawezi wakaoleka, kuna haya yanaweza kafanyika hivi, kuna hii haiwezekani. Yaani tunachukua jumuiya, tunaunganisha matukio yote, tunayajenga katika kapu moja. Bado tuna nafasi katika ulimwengu ambapo watu wamekata tamaa, wewe ukasimama kwa ujasiri na ukatembea tena. Katikati ya wakati ambapo kuna mambo bado yalikuwa yanazima ndoto yetu, tuna nafasi ya Mungu kututendea katikati ya ulimwengu ambapo mambo mengi hayaonekani kama yanawezekana. Nimalize na neno hili. Mabaya yataendelea, uovu utaendelea, lakini Mungu ana uwezo wa kuwalinda watu wake. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba, bado kuna nafasi ya kuwalinda watoto wako. Unapotuamsha asubuhi kwa asubuhi, tumtegemeze kwa maneno yeye aliyechoka. Wanaoamka wamechoka, walichoka akili, walichoka mawazo. Maisha imetuchosha, magonjwa, umaskini. Baba yetu amechoka aliye juu na aliye chini, lakini neema yako inatupatia nguvu. Ponya waliochoka kupitia hali fulani ya maisha, mwili. Neema yako ikatuinue tena na baraka za pekee. Hili katika pendo lako ukatubariki, ubariki mtoto wako huyu katika pendo lako, katika nguvu, ili apate tena nafasi ya kuinuka, apate tena nafasi ya kutembea, apate tena nafasi ya kubarikiwa. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.